Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo kwenye STORY ZA TOWN nipo na mwanangu mtu mzima, mtumbadi. Mwanangu Aidan.
Mm.
Mambo vipi?
Ah, unyama ndugu yangu.
Shwari?
Shwari kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, yanaenda.
Bwana, tuna muda sana hatujaonana.
Ah, ni sahihi.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Sasa moja kati ya kitu ambacho nataka ni surprise watu walikuwa wafahamu kwamba humu ndani pia tuko na Musa.
Naam, ya sahihi.
Yani ni moja kati ya mshikaji wetu mzuri sana ambapo tukiwa tunapiga zetu stories za town tunahakikisha humu ndani ya kosi.
Mm. Kwa hiyo ni jopo la watu watatu.
Bwana Musa, mambo vipi?
Kama kaa ndugu yangu, mambo yanaenda, niko fresh, niko good.
Poa. Upo freshi?
Yeah.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Yes, sasa moja kati ya story ambazo leo nimekuandalia kwenye story za town ni kuhusiana na vipaji.
Mm.
Unajua Tanzania tumekuwa tuna dancing class nyingi sana sasa hivi, eh?
Ndio.
Ya sahihi.
Lakini pia ukitizama tunao wasanii mbalimbali ambao kiuhalisia wanamiliki makundi makubwa zaidi ya dancing.
Yeah.
Mm.
Mfano ukiangalia kundi la ambalo analimiliki Mario ni kundi ambalo lina watu wengi zaidi.
Ya sahihi.
Yeah, Wanaman Gan.
Lakini pia ukicheki pia kundi ambalo analimiliki Chino ni kundi ambalo lina watu wengi.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia kwenye ile nyimbo ya Zuchu ile Siji, ni inaitwa Siji au Siendi?
Kuna Inje Nyingi pia.
Eh? Yeah. Sasa ile ngoma ukiangalia kwenye mazoezi ambayo watu walikuwa wanafanya kwa ajili ya video ile nyimbo ya Zuchu, kiuhalisia ilikuwa ina watu wengi sana.
Mm.
Naam.
Ya sahihi.
Lakini pia ukicheki nyimbo ya Chino na aliyemshirikisha nani?
Na hapo kuna Chino yuko na Estukiz na Rayvanny pia alikuwa na watu wengi sana.
Yes, sasa ukiangalia nyimbo ambayo ameimba Chino, amempa Shauri Chimavoko, kuna kale kadogo.
Yeah. Hii
Ulikaona kale katoto kale?
yeah, kale katoto kameanza kuonekana kitambo sana.
Yes.
Alikuwa anaonekana before hata hii dancing club kubwa kuanza kumuona na nini. Alikuwa anapenda sana dancing. So nadhani dogo pia amejumuishwa mle.
Ah, yes.
Yeah.
Kwa sababu ukitizama ni mdogo uhalisia.
Ah, ya sahihi.
Yaani ukimwangalia anafanya vitu ambavyo wanafanya kina Papi, wanafanya kina Dadi, umeshaona yeye kina Chino, lakini ana ujasiri fulani ambao anaufanya, yani mpaka mimi mwenyewe huwa napenda nikiingia Instagram nimuone tu yeye, yani ninapo scroll nione tu video zake anapo dance.
Napata. Mm. Mm. Nafuatilia. Ya sahihi.
Yes, kwa sababu anafanya kitu kizuri zaidi.
Mm.
Sasa ukitizama kwa sasa hivi kiuhalisia katika nchi yetu ya Tanzania, masuala ya dancing yalikuwa hapo awali yalikuwa hayana thamani kabisa.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tunaona watu wengi wanakimbilia kwenye dancing, na kiuhalisia sehemu ambayo inakimbiliwa na watu wengi inawalipa.
Ya sahihi. Of course.
Yes, sasa sijui kwako wewe Aidan unalionaje hili kwamba Tanzania tuna uwezo wa kuwa tuna madansa wakubwa wazuri ambao wana uwezo wa kwenda kushiriki mashindano pengine ya kimataifa huko nje?
Ya, mi naamini ni sahihi kwa sababu sasa hivi Tanzania tupo kwenye viwango vya juu especially kwenye issue nzima ya dancing.
Hapa wanaweza wakawa hawakuoni vizuri.
Ya sahihi.
Yes.
Ya. Mi nafikiri Tanzania mpaka sasa hivi tupo kwenye viwango vya juu kwenye issue nzima ya dancing kwa sababu tunao madansa wengi ambao wana vipaji vikubwa, wana talanta kubwa ambao wanafanya kitu cha ziada, kitu kikubwa na watu wanafurahi sana kulingana na vipaji walivyo navyo. Lakini kwangu mimi sina doubt yoyote kuhusiana na madansa ambao wapo kwenye nchi yetu ya Tanzania na inabidi tuwaboost kama sisi watazamaji pamoja na followers wake, kwa sababu ni vitu ambavyo wanavifanya kwa weledi wa hali ya juu. Ukiangalia dancing kwa maybe kwa kila mkoa, lakini kwa Tanzania nzima, nchi nzima, I mean, moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho wanakifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania, na ni moja kati ya promo maybe ambao inasaidia kwenye nchi yetu kuweza kuwa na watu kama ni watu muhimu sana kwenye nchi ya Tanzania.
Yeah, kwa sababu nakumbuka hapo awali kulikuwa kuna Dance Mia Mia ambayo ilikuwa lengo lake ni kuibua vipaji vya watu wanaojua kucheza muziki, alafu pia wanawasapoti kwa kuwapa zawadi ambazo maybe inaweza zikawa ni fedha au ni vitu ambavyo vinawasapoti kwenye mambo yao ya dansi.
Mm. Mm. Yeah, sahihi. Yeah. Mm.
Sasa kiuhalisia ukitizama kwa sasa hivi kidogo Dance Mia Mia ilisimama.
Mm, yeah.
Sasa naanza kujiuliza, je, kuna platform gani nyingine ambayo wewe unaitizama Kuwasapoti hawa watu ambao wana dance ili kuwafikisha pale mahali ambapo pana stahili, kwa sababu tunaona vijana wengi kuliko kukaa mtaani ni heri wamejiongeza kuingia kwenye masuala mazima ya dancing.
Yeah.
Sasa hili kwako wewe unalitizamaje baada ya kuwa Dance 100 imesimama? Kipi ambacho unakiona ambacho kina uwezo wa kuwasapoti vijana kwenye kukuza vipaji vyao mbali na kufanya kazi na wasanii?
Ya, mimi nafikiri Baraza la BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania lipo, inaweza likafanya kitu kikubwa kuweza kuingia mitaani, maybe kutafuta watu ambao wana talanta kubwa, madansa wengi.
Mm. Mm.
Kwa kila mkoa maybe wakienda wanatafuta dancer, different dancers, inaweza ikawa kitu kikubwa sana kwa sababu unakuwa unatafuta watu ambao wana vipaji ambao wanaweza kaisaidia nchi kuipeleka namna moja ama nyingine kulingana na vipaji ambavyo wanavyo, bila kufanya research maybe kuingia kwenye mitaa kutafuta watu kama hao, hauwezi ukajua kama mtu ana kipaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi ukubali uingie mtaani, utafute watu ambao wana vipaji, ndio inabidi uwalete sasa, waunganishe, watengeneze chemistry.
Mm.
Wakishatengeneza chemistry, ninafikiri kwamba ni kitu kizuri sana ambacho Tanzania tunaweza tukawa maybe proud country, yani miongoni mwa nchi bora sana ambayo ina madancers wengi sana ambao wanaweza wakaitoa kwenye nchi namna moja ama namna nyingine kuipeleka katika sehemu ya ahadi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni Baraza la Sanaa Tanzania kuweza kuingia mitaani kutafuta watu ambao ya BASATA, kutafuta watu ambao wana vipaji vikubwa sana.
Mm. BASATA. Ah, okay. Sasa kwa sababu nikitizama Musa,
Yeah.
Na
hapo awali kulikuwa kuna Dance 100 lakini sasa hivi Dance 100 imesimama.
yes.
Namna gani ambavyo unawatizama hawa vijana wana uwezo wa kufikia malengo yao kwa kutengenezewa platform ambayo pengine itawasapoti kwenye kukuza hivyo vipaji?
Kwa upande wangu najaribu kuwaza kipindi kile cha Dance 100 ipo.
Mm. Mm. Mm.
Speaking of Dance 100, Dance 100 imetoa watu wengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Mmoja wa watu ambao wametolewa mle ni Msami, kama unakumbuka.
Mm. Sam, yeah.
Msami alitoka mle pia akatengeneza kundi lake.
Mm.
Sasa hivi Dance 100 imekufa.
Mm.
Ni nani ambaye atatokea kuleta hizi dances ili kuendelea kuinua vipaji?
Mm. Mm. Kwa sababu mimi pia nilikaa nikafikiria kwamba pengine sisi Kayungilo Media tukianzisha platform pengine ina uwezo wa kusupport hivi vitu, kwa sababu nilikaa jana tu nilikuwa nafikiria hili wazo, nikasema hebu leo kwenye Stories za Town kwenye chemba nijaribu kuona namna gani tunaweza tukaanzisha platform ambayo pengine itawagusa hawa watu.
Kabisa. Yeah.
Mfano niliwaza nikalipa na jina kabisa hilo platform lenyewe, nikalipa jina la Dodoma Dancing Challenge ambayo itakuwa inawagusa wale watu ambao
Wana vipaji.
Wana vipaji.
wana vipaji vya kudance, yes. Alafu pia tutatafuta sponsors kwa sababu as a media tutapata sponsors na uhakika,
Ambaye
Yeah, so.
na hii platform tukawagusa wale watu, tukaandaa angalau hata 100,000 moja, tukamgusa Mheshimiwa Mavunde pia tukamgusa Bishop kule, japokuwa yupo Dar es Salaam, lakini najua ni mzuri kwenye masuala mazima ya supporting.
atatushika mkono kwa namna moja. Yeah. Ndio.
Yeah, so.
Yes, so inakuwa ni platform ambayo inawagusa watu na inaingia kwenye mitaa kwa ajili ya kuibua hivi vipaji vya dansi.
Inawagusa watu.
Tunaona kina Shaffih Dauda wameandaa hii
Ilikuwa ni hii ya mpira.
yes,
Ya, ilikuwa ni safari nini sijui.
walianza taratibu,
Ya,
Safari Cup, yeah.
lakini mwisho wa siku wamefikia lengo lile kubwa.
imekuwa kubwa.
Sasa sisi pia naamini tunaweza, kwa sababu Dancing 100 imesimama. Sisi kwa jicho letu tunaweza kutizama likafanyika hilo. Kwa maoni yako?
Nilikuwa naendelea na nilipoishia.
Mm.
Ya, nilikuwa naendelea nilipoishia ili nitoe mwanga ili kwa watu wengine pia waweze kuelewa.
Mm, mm, mm. Yes.
Sawa, hii Dance 100 iliinua vipaji vingi sana na kipindi kile nakumbuka watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kudance.
Yeah, sure. Mm.
Dance 100 ilipokuja kufa, tatizo lilianzia pale.
Mm.
Lakini lile alikuwa tatizo la kushindwa kuendelea kuinua vipaji.
Mm.
Tunaona sasa hivi Msami ana dance class yake, Chino Kid ana crew ya madancers.
Yes. Yes. Mm.
Kwa mimi kwa mawazo yangu sasa hivi tulipofikia Tanzania, hata kama asipotokea mtu kuleta hizi dance kusababisha challenges na nini, hawa watu ambao wametoka kwenye chimbuko la Dance 100 wanao uwezo wa kwenda sehemu fulani na kupoint watu wao na kuona kama dogo fulani ana kipaji, kwa nini nisimchukue nikamweka kwenye crew yangu, atanisaidia.
Mm. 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 Mm.
Tuachane na Dance 100.
Mm.
Sasa hivi Diamond Platnumz ana madancers wake, Zuchu ana madancers wake, Marioo ana madancers wake,
Mm. Wale official sasa. Mm.
Harmonize.
Angel Nyigu ana madancers wake.
Mm.
Tuashumu watu hao, nimetaja watu wanne.
Okay.
Kila mtu akatoka mtu mmoja mmoja. Akasema mimi nakwenda mkoa fulani, naenda kuchukua zangu watu wawili, watu wangapi?
Yeah. Yes, sir.
Hatujapata bado watu wengi.
Tumeshapata.
Ya, tuna uwezo wa kupata, lakini sasa nikiangalia hiyo scenario ya kutoka labda Mzee Yobo akaenda Mwanza kutafuta madansa, naiona kama ngumu, lakini kama ikitengenezwa platform ambayo inakuwa inawahusisha watu wengi kwamba Mario, niseme labda Mzee Yobo anaweza akawa na watu wake wawili tu ambao wanawajua Mwanza, anaenda anafika na wachukua wale wale, lakini kuna watu wengine pia wapo wengi, pengine wana uwezo kuwazidi wale ambao yeye anawafahamu.
Yeah. Ile yes. Yeah.
Sasa wale ambao hawafahamu Mzee Yobo anawafikiaje?
Yani kwa mfano ndo hapa nilikuwa nazungumzia, niweke vizuri ili unielewe. Kwa mfano Msami ameandaa hii dance class yake ambayo pia itafanyikia maeneo ya Kinondoni.
Yes.
Akifika kuandaa ile dance class yake, wanaokuja kujumuika pale ni watu wengi. Sio kwamba tena atajumuika mtu mmoja, labda Msami alikuwa anafahamu kama Kinondoni kuna watu wawili wana dance. Ataenda ataweka as a challenge, watakuja watu watacheza, atapata watu wake, ataondoka nao. Kwa sababu ni Msami tayari yuko kwenye profile. Si ushanielewa? Chino Kid tayari ana Wanaman Gan. Akisema Chino Kid, mimi leo labda nikienda Morogoro kufanya show, nikimaliza show yangu na uwezo wa kuweka challenge yangu, labda nikatafuta vipaji na nini, lakini pale pale Dar es Salaam tukumbuke ana dance class yake. Kwa hiyo mimi naona kuna watu, yani kuna watu wananufaika kutokana na maeneo waliopo. Si unanielewa?
Asilimia kubwa wanaonufaika ni wakazi wa Dar es Salaam.
Basi Dar es Salaam, yeah.
Yes, sasa hawa mikoani sisi kama wadau ambao tumeleta hii mada mezani kwa watazamaji, lakini pia na wao wanayo nafasi ya kucomment kwa kile ambacho wanakifikiria, kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika mbadala wa Dance 100 ili kuinua vipaji vya hawa ndugu zetu wanaojihusisha na masuala mazima ya dance.
Yeah.
Tarajia kuwa na darasa ambalo niseme academy aliniambia
Yeah.
Yeah, sir.
wanatarajia kuwa na academy ambayo itakuwa inajihusisha na masuala ya dancing peke yake.
The dance.
So inakuwa ni shule ambayo watu wanaenda kulipia pesa.
Yeah.
Vipi kwa hawa ambao hawana fedha au hawana uwezo wa kwenda kulipia ada ya kujifunza masuala mazima ya dancing? Tunawabeba vipi?
Mimi nadhani Watanzania au watu ambao kidogo wana kipato kizuri nchini kwetu, tusifocus kwenye mpira sana, kwenye mpira, kwenye sijui basket, sijui kwenye riadha.
Basket. Masumbwi.
Mimi nadhani hawa wawekezaji, mimi nadhani dancing, ukianzisha club ya dancing haitochukua hela nyingi sana. Mimi nadhani pia hata hawa wawekezaji kwa namna moja au nyingine inabidi wawakumbuke hawa watu. Kwa scenario ulioielezea ni kweli kwamba Chino yeye mwenyewe tu na pesa zake kwamba atoke aende mkoa fulani akaanzishe, ana mambo mengi, ana shows, ana kushuti, anatakiwa akarekodi.
Ni ngumu.
Mimi nadhani kuna haja kubwa ya hata kama isipokuwa dance 100 100, mtu akajitokeza mwingine akatafuta wadhamini, mambo yakarudi, kwa sababu pia bila hawa watu ambao wako mikoani, mimi sidhani kama madancers wote ni wa Dar es Salaam.
Yeah, sahi. Kwani Musa, mimi nilikuwa na swali. Kama BASATA hawezi wakawasupport kwa namna moja ama nyingine?
Hata BASATA pia uwezo wanao sasa.
Unajua BASATA kwa asilimia kubwa ukitizama ni kwa ajili ya sanaa.
Sanaa,
Yes.
Lakini naona kama imelalia upande sehemu
Na hiyo isina yenyewe ni sanaa.
muziki sana, muziki na movie
mbili. Yaani kwamba kwenye muziki na
na movie.
movie.
Ah, sawa.
Hawa watu wanao dance hawa mbona kama wametelekezwa hivi?
Sasa tuweke kwenye industry ipi kama hao watu?
Kwa sababu kama wametelekezwa ina maana hawapo kwenye masuala ya entertainment, si ndio eh?
Lakini ya entertainment, lakini nikikumbuka tuzo za mwaka jana, Chino Kid alipata tuzo ya wanaita best nini on the stage ile
Hapo
Best performer.
ya Chino Kid. Sasa mimi nadhani hata hiyo kipengele ambacho kipo kwenye tuzo, hicho kipengele kingetumika kutafuta vipaji sehemu zingine, tukapata challenge kubwa pale kwenye hiyo tuzo. Yeah.
Nadhani hivyo pia ingekuwa
Ya, unajua kitu kingine Musa amezungumza kitu kikubwa sana hapo mwanzoni kwamba kama wakina Marioo ambao wana madancers wengi, wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, wakina Zuchu. Kwani kwa mfano kama Zuchu akienda maybe mkoa wa Morogoro, akaweka academy kabisa kwamba hii academy ya kwangu mimi naisimamia mwenyewe, akaweka na watu wa kusimamia watu ambao wana vipaji kwamba mtakuwa mnakuja hapa, mimi ndo main sponsor. Kwani haiwezekani kitu kama hicho? Akaja Alikiba akaenda kwa mfano maybe mkoa kama wa Mwanza, akaja Harmonize akaenda mkoa wa Lindi, wakafanya collaboration kama hiyo, ikatengeneza chemistry nzuri kabisa, akatafuta watu ambao wana vipaji kila mkoa, kwa kila msanii ambaye ana dancers akatengeneza maybe jopo lake la academy.
Hivi zamani wakati Dance 100 inafanyika,
Yeah.
ndio.
baada ya kumalizika Dance 100 walikuwa wanapelekwa wapi wale washindi? Yaani nini wanapata wakishapokea zile zawadi?
Ndio.
Nini wananufaika na baada ya kuwa washindi? Yaani wamepewa labda milioni 1, okay, nyinyi mmeshinda. Baada ya pale wanapelekwa wapi? Au wanaenda kufanyiwa kitu gani? Mfano nikichukulia kwenye mipira, watu wanaochaguliwa labda huyu mchezaji bora, mfungaji bora, nini, au wanachukuliwa wanapelekwa labda unasikia amepelekwa sijui kwenye academy nje huko, yes, kama Ufaransa wapi.
Academy fulani kama Ufaransa au Hispania.
Sasa hawa sisi ambao wanakuwa tayari ni madansa wamepata nafasi ya kushinda, tunaona kabisa wamepata zawadi, lakini baada ya hapo tu wanapelekwa wapi? Yaani wapi wanaenda kunufaika? Kwamba kuna academy labda ya nje ya dansi wanapelekwa kwa ajili ya kwenda kuendeleza kipaji chao, au ndio inakuwa imeishia pale pale, bwana yeye ni washindi basi mmepewa, mnarudi mikoani kwenu.
Mimi nafikiri akishapata kama hiyo tuzo, inawezekana inampa nafasi ya mwenyewe kuchagua kwamba kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Kama mwenyewe anaweza akajiendeleza maybe kipaji alichonacho, akaenda kwenye academy maybe kwenye sehemu nyingine kama Ghana au wapi au Uganda, lakini hakuna support yoyote ambayo anapata.
Sasa sisi, ngoja nikwambie Aidan, sisi tupo watu 12 ambao ni kundi letu limeshinda, tumepewa milioni 2.
Sawa.
Hizi milioni 2 unahisi kwamba zina uwezo wa kutusapoti sisi kufika kule ambako tunapatizama zaidi ya kugawana laki mbili mbili kurudi mikoani?
Haiwezekani. Kila mtu anachukua ya kwake hapo.
Hivi Dance 100 ilikuwa inawagusa pia watu wa mikoa mingine?
Sana sana sana.
Yeah, sahi.
Dance 100 imezunguka sana sana, kwa sababu
Ilikuwa inatembea eh?
So.
nikikumbuka vizuri main sponsor alikuwa East Africa.
Ya.
Yeah, kwa hiyo yani imezunguka sana mikoa mingi. Imezunguka.
Ilikuwa Mwanza imewahi kufika?
Yeah, imefika sana Mwanza, Tabora, yani imezunguka sana.
Scenario ya kuzunguka walikuwa wana lengo gani?
Yani ile ilikuwa ni kwanza nakumbuka Dance 100.
Ngoja nikutolee mfano.
Yeah.
Cheka Tu.
Yes.
Cheka Tu wanapozunguka kwenye mikoa wanafanya audition ya kuwapata watu ambao wanaenda kujoin kwenye platform ya Cheka Tu.
Yes.
Wanaondoka nao kila mkoa wanapoenda, wanaondoka na watu wawili, wanaenda nao Dar es Salaam.
Ndio.
Wanaenda kuendeleza vipaji vyao kwa jinsi vile ambavyo inatakiwa. Sasa sisi kwenye Dance 100 walipokuwa wakienda kwenye mikoa husika, kuna watu wanaondoka nao kurudi nao Dar es Salaam kwa ajili ya kusapoti vipaji vyao, au ilikuwa ikifanyika Dance 100 msimu huu ni Mwanza, Mwanza peke yake?
Ndio. Hapana. Ilikuwa ni kama ya mfumo wa Cheka Tu ulivyosema. Ina misimu, kwanza ilikuwa na misimu yake, msimu wa ngapi, wa 10 na ngapi. Kwa hiyo ilikuwa kwa mfano tunaanza Dar es Salaam. Sisi viongozi wa Dance 100 tutaangalia kitovu chetu mwisho itakuwa ni wapi. So kama tukianza Dar es Salaam, tutaondoka na kikundi Dar es Salaam. Tukienda Mwanza tutaondoka na kikundi kimoja. Kwa kwenye ile mikoa ambayo itakuwa tayari imechaguliwa, itaenda ile Dance 100 itawekwa, itachaguliwa mkoa fulani ambao ndio final inaenda kupigia kumalizikia kule.
Ndio inaenda kufanyikia kule.
Lakini kwa ulivyosema wewe mwanzo kwamba yule mshindi anayepatikana pale au ananufaika na nini?
Anapelekwa wapi?
Nadhani tofauti na lile kombe na zile pesa
Hamna kingine.
hamna kingine.
BASATA wanayo haja ya kulitizama hili, lakini pia sponsors wote ambao huwa wanasapoti vitu basi waangalie, wasifanye tu kitu kwa ajili ya kufanya matangazo, labda amekuwa sponsor anafanya matangazo anapata on air airtime ile, alafu inakuwa imeishia pale.
Yeah.
Yaani jaribu kutizama wapi baada ya hao watu kushinda tunawapeleka wapi, tunaenda kwa support kwa namna gani? Ndio wanapata pesa na vikombe labda na jezi na nini, baada ya hapo wapi tuwaone? Au ndo wanarudi mtaani kuendeleza ukabaji na vitu vingine vibaya ambavyo havistahili. Kwa kawaida ni sijui una wazo gani kuhusiana na platform kama hizi ambazo zilikuwepo alafu zimekufa?
Ya, mimi nafikiri kama nilivyosema hapo awali kwamba BASATA inabidi wafanye kitu kikubwa sana kuweza kuwarudisha hawa vijana ambao walikuwa na vipaji na waweze maybe kuwafanya kama vile yani motisha fulani hivi waweze kuwa boost hususan kwenye issue nzima, kwa mfano kama ya utoaji wa pesa, ya kuwajengea hata academy kama inawezekana, kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kina make sense ukiangalia.
Okay.
Wapo watu ambao wana vipaji mbalimbali vya kudansi lakini hawana uwezo maybe wa kwenda kwenye academy ambazo zimedevelop kama Ghana, kama sijui South Africa. Unajua kule wenzetu wamedevelop kwa kiasi kubwa sana kwenye issue nzima ya entertainment, lakini hapa Bongo inawezekana bado tupo nyuma sana kwenye issue nzima ya entertainment. Kwa hiyo mimi natoa ushauri BASATA waweze kukiangalia hicho kitu ambacho kinaweza katengeneza maybe sense sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Yes.
The same hata many sponsors ambao wanaweza kujitokeza waweze kusupport kitu kama hicho, kwa sababu mimi naamini kwamba kila mkoa, sijui mitaani, wapo watu ambao wana vipaji vikubwa sana vya kuweza kudansi. Yeah, sahi.
Yeah, ni sure kabisa. Kwako Musa?
Yaani sasa kwa upande wangu mimi nadhani nisidili sana na BASATA labda. Mi nadhani ni deal na hawa madancers ambao sasa hivi tayari wapo, ni tayari ni maprofile.
Okay.
Yeah, mtu kama Chino tayari ni profile.
Yes, brother, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Poa, hali vipi huko Dar es Salaam?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Vipi huko basi?
Ndio. Aisee, njema kabisa bwana.
Ndio bro.
Ni Kayungilo Media hapa Dodoma.
Ndio.
Tulikuwa tuna mada mezani ambayo tunatamani kufahamu uzoefu wako ukiwa kama dansa.
Mm.
Tumekuwa tuna platform nyingi sana ambazo zinasapoti vijana ambao wana dance, hususan kama ile Dance Mia Mia ambayo ilikuwepo lakini ikawa imekufa.
Ndio. Yeah.
Sasa kwa mtazamo wenu ni pengine mmejipanga kurudisha platform kama hizo kwa ajili ya kusapoti vijana wenzenu ambao wanaingia kwenye dancing?
Of course tuko katika process ya kuanza kufungua academic ya Wanaman.
Okay.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia nusu ya maandalizi na pia organized na watu ambao wanaweza wakatushika kidogo kutupush from one place to another, kwa sababu ya tume target sana kwenye kwa watoto wa mtaani na ambao wenye vipaji na pia kwenye charities hizi, sawa, ya nakuwa na kupata na platform ya wale watu ambao wanahitaji kuja kujifunza kutoka street.
Ya maandalizi. Okay.
So kutakuwa kuna vitu vingi sana, yaani ukiachana tu na elimu tu ya dancing, pia itakuwa kuna elimu ya street pia kwa Waislamu, kutakuwa kuna madrasa.
Okay.
It's gonna be like a big deal in TZ, na tunataka tuifanye kitu kiwe kikubwa kidogo kwa ya ipo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hata hapo soon pia tutaandaa tour, umeona, tutakuwa tuna tour ya Mwakitale, Mwakitale tour kidogo nimeibia siri,
Okay.
Yeah, exclusive.
lakini itakuwa tu sio muda mrefu, na hiyo pia itawapa pia platform watu wa mikoa mbalimbali, kwa sababu tumechoose na mikoa tajwa tataja tu, so muda mrefu, watu tu wakae stay tuned na page zetu pata more information.
Okay.
Alright. Ya kwa tutakuja mikoani na tutatoa nafasi kwa washiriki na pia na kwenye makundi baadhi, na hata pia mtu asisite kuja kuonyesha kile chochote alichokuwa nacho.
Okay.
Kwa ya
Pengine hiyo academy itakuwa ina miongozo ipi kwamba mtu anapotaka labda kujoin kwenye academy yenu, kuna ada yoyote ambayo pengine atalipia au itakuwa ni free?
kwenye ada nadhani tutajikita sana na kuinvest kwanza, endapo mtu atakapokuja hataweza tu kununua fomu, ili mradi awe katika uongozi mzuri na katika formula nzuri ya atakuja tu atachukua zake fomu katika maandalizi mazuri, na pia kwenye masuala sijui ya ada na nini nini, nadhani fomu itakuwa inajieleza kila kitu.
Okay.
Kutakuwa kuna mwanasheria wetu atatuandalia hizo assignment, itasoma na itafahamisha kila kitu, kwa sababu at this point right now unaona sisi kwetu imekuwa kidogo blessings, sababu watoto wengi wanatutafuta, wanatuomba misaada, wanahitaji kujua kucheza, so tukaona Mwenyezi Mungu kwa hiki kitu alichotupatia, basi hakuna budi tukiendeleze na kukipa power, tuone ni jinsi gani tunaweza tukakomoa na kukomboa hiki kizazi cha dancing kiweze kuendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiandaa platform mbalimbali kwa ajili ya kusapoti vipaji vya watu wanaojua kudance. Lakini baada ya hapo pengine platform yao inaweza ikawa ni ya kuweka kinyang'anyiro.
Alright.
Baada ya pale hawa watu wanakuwa wameshinda, labda wanapewa hicho kinyang'anyiro, alafu hakuna tena mwendelezo wa kwamba pengine wamepelekwa kwenye academy fulani au wamepelekwa sehemu ambayo inaenda kuwaendeleza. Pengine hizi platform ambazo mtakuja nazo nyinyi itakuwa ni mmeandaa kinyang'anyiro kitakachowafanya watu pia muwapate kwa urahisi kuweza kuendeleza kwenye academy zenu.
Nadhani hao walikuwa wameanzisha before, walikuwa wako sahihi sana na walikuwa wamefanya aim ya kujaribu kuona kwamba soko la dancing Tanzania au hata kwamba kwa nje linaweza likakuwa, kwa sababu sasa hivi sisi wenzetu nje wanafanya street battle, umeona eh?
Ndio. Yes. Yes.
Yani kwamba Red Bull, wale Red Bull wanachukua madancers from yani sehemu tofauti tofauti, wanakuwa wanafikisha sehemu mahali, wanafanya battles, wanasimamia kila kitu, umeona eh?
Okay, okay.
Ya, lakini ukizungumzia ni kwamba Red Bull ni kwamba wanatambua mchango mzima na wanafuatilia na wameweka mipango mizuri thabiti ya kusimamisha kitu mpaka kinakuwa na kinasimama katika msingi sahihi. Kwa hiyo nadhani wao ambao walikuwa wamepewa hiyo platform walikuwa wanajitahidi, lakini hawajafikia kile kiwango thabiti kwa sababu sio cha kwao, umeona ya. Lakini kwa sisi ambao ndo cha kwetu tayari tushakivaa
Okay.
na tunakikabili na tunakiweza kwa namna fulani, basi sisi tunahitaji tu misaada kati ya wadau fulani, wadau kadhaa waweze kujitokeza, hawa hawa ambao walikuwa wameweza kupush hizo kazi waweze kutupushi na sisi kwa namna fulani.
Okay.
Hakika tuna kitu na tunaweza tukafikisha mahali kitu dancing yetu.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Sasa Adam Saleh.
Naam.
Sawa.
Limetajwa jina lako hapa halisia.
Ndio. Ndio kaka zangu.
Shwari lakini.
Kama kawaida bro.
Sawa sawa. Sasa nikikunukuu hapo nyuma, moja ya maneno yako umesema wale watu ambao watakuwa proud kushiriki ambao wako nje ya mikoa, kuna mikataba ambayo ipo imewekwa na wanasheria wenu wanasimamia hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ikumbuke kuwa kuna vipaji vingi ambavyo vipo mitaani ambao pia hawana wasimamizi.
Ndio.
Ya vipi kwa wengo hiyo, kuna watoto ambao hawana usimamizi lakini pia wanahitaji kwenda kushiriki kwenye dancing yenu.
Ndio, wanauhitaji. That's why tuna program inaitwa dance classes. Hizi dance classes huwa zinakuwa ziko active sana Instagram, hata tukiposti huwa hii class inakuwa kwa wiki mara moja tu.
Ndio.
Okay.
Umeona eh? Huwaga sometimes nakuwa nafanya mimi Dady Bway, sometimes anakuwa anafanya Poshi, sometimes anakuwa anafanya Papi, lakini zinakuwa ziko katika schedule mbalimbali. Sawa eh?
Okay, okay.
Hii tuseme inakuwa kama tukichukua ndani ya wiki moja tunafanya Ijumaa, si ndio? Tunakuwa tuna push kwanza, tuna push kazi, tunazipost hizo classes, tunazihost mpaka itakapofikia hiyo siku wachache wao ambao wako street, ambao wenye malengo na wenye nia, kwa sababu sawa bro, unaweza ukawa na kipaji lakini nia ya kuamka, unajua ya kuchase kitu kidogo, wachache wao ambao wanakuwaga hawana hiyo kitu. Lakini mtu ukiwa na nia, kila kitu kiko wazi, unakuja una defense the way tunajua jinsi gani tunasaidiana.
Okay.
Lakini sisi tuna vijana wengi sana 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 wanamani hapa, yani wanamani, tuna vijana wengi sana ambao
Takriban wangapi hapo kwa haraka haraka?
bro, da hata 5,000 wanafika, lakini bro, tuko wengi sana.
Ah.
Yaani ukiangalia kama kuna dogo mwingine yule dogo D Uwezo yule. Yule dogo ni alikuwa ametokea Mwanza huko, na ukimwangalia ni wana mani mtupu. Kwa hiyo wana mani wanazidi kuzaliwa.
Mimi mwenyewe na mtoto wangu anaitwa Anaya.
Ana, yeah, of course.
Namuona hapa.
Yeah, Anaya, bibi Anaya. Huyo bwana jana tukani surprise kweli.
Ana,
Naongea naye first time, anatikisia macho hivi kama piano. Kwa hiyo yani wanazidi kuzaliwa, wanazidi kuja. It's all about blessings of God.
Mm.
Tunashukuru Mungu sana kwa hiki kitu ambacho tunakipambania, kwa sababu hata wazazi wetu pia wanakuwa wako proud mno na hiki kitu tunachokifanya sisi hapa. Kwa ya tunahitaji tu support watu, tuendeleze kutupenda, kutukubali, kutusupport kazi zetu, kwa sababu wao ndo mashabiki zetu na hao sisi ndo matajiri zetu bwana, ndo tunawasikiliza.
Okay. Mm. Mm.
Kwa in case kazi.
Pengine Chino kuwa ni msanii wa muziki, kuna namna fulani ambayo ameongezea kitu kwenye dancing.
Nadhani ukubwa upo mno, ukubwa upo mno wa kutosha, kwa sababu nikitetea hiyo hoja, dancing nadhani ndio msingi mzuri au ulikuwa msingi wa kufika huko mbele.
Mm. Mm. Yes.
Unaona? Yaani dancer actually, mtu ukishakuwa dancer unakuwa totally msanii.
Mm.
Unaona? Ni ile tu muda na time ya kupanga vitu vyako mpaka kufikia malengo hayo, kwa sababu wangu alikuwa na malengo ya kuwa msanii toka muda mrefu.
Mm. Mm.
Unaona, toka muda mrefu alikuwa na
Akawa anajiuliza namna gani ya kupata upenyo.
ya kupata upenyo hivi na hivi, akawa na chill kwa wasanii, anaangalia schedule zao zinapokwenda, yuko sio na studio. So na vile the way
Mm.
tunavyozimaster zaidi nyimbo na beats, inakuwa tuna urahisi pia wa kutengeneza vitu vya kwetu sisi wenyewe,
Okay.
kwa sababu nikisema kama sasa hivi kuna copyright, umeona, ya na mimi nikihitaji akaunti yangu iende, inabidi nitoke niende nikarekodi beat ambayo haina any copyright kutoka kwa mtu aina yoyote, then ni upload kwenye YouTube yangu, you see.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo inakuwa inakuletea pia ufamous na inakuongezea kitu, unaona kama kila siku tu nicheze beat, why am I supposed to try another thing ambayo kidogo itakuwa na chachu, labda itaniendeleza kwa namna fulani, kwa sababu hizi riski Mwenyezi Mungu pia anapokuandikia riski yako basi haiwezi kupinguka, you see.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliamua kudondokea hapo, na nadhani sisi kwetu imeongeza kitu kikubwa sana, na sikufichi bro, magoma ni hapo.
Yes. Makolabo yanamiminika.
Hapo yani makolabo ya mimi mwenyewe na ngoma sio 50 kwenye simu yangu hapo.
Mm.
Mimi mwenyewe blind na ngoma kama 50.
yani hizo ni zako umerekodi mwenyewe.
Hizo
Hizo za kwangu mimi mwenyewe nimerekodi.
tunatamani sasa kuona zinadondoka.
Hakuna tatizo, ni swala tu la muda na support.
Mm.
Soon tutapost hapo YouTube yangu channel hapo, nitakuwa na upload watu wapate kuisubscribe ili tukae karibu, tusogee, tupate kuona mambo mazuri
Mm. Isogee ya yanakuwa vizuri.
ya bro.
Sasa bwana Adam bana.
Naam kaka.
Watanzania pia watatamani kujua hizo ngoma zitakaa kwenye mfumo gani, R&B au tuendelee mle mle kwenye mfululu wa mapiano?
Nitoe siri, yani sitoe siri. Wao watakachokifanya wasogee tu kwenye Instagram yangu pale Daddy_Bway.
Eh.
Itakuwa ya hiyo YouTube channel itakuwepo pale kwenye bio yangu pale, wa click hiyo link waweze kusubscribe and then wataona nitakachodondoshea.
Mm. Iwapeleke.
Yaani sisemi EP, sisemi album, yani let's stay tuned. Surprise kwa ndugu zangu.
Mimi naomba unitumie moja alafu sitoi, itakuwa siri yangu mimi na wewe.
True, true.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo.
Sawa.
Sawa, na swali langu la mwisho nitamani kufahamu utakapokuwa umezirelease ngoma zako, Utaendelea kuwa ni dansa wa Chino, lakini pia kule kwa brother Mario, au utajitegemea wewe kama wewe kutengeneza platform zako ambazo pia ziweze kukusogeza?
Yeah. Ni wafungue watu kidogo.
Mm.
Sisi ni family,
Okay.
ni Wanaman, na Wanaman ina platform kubwa sana, ina wigo mkubwa.
Okay. Mm.
Kwa sisi tulichokiwekea kwetu ni kama this is a cake, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Hii ni keki, just cut your piece na uweze kuiacha keki ya watu kama ilivyo, iweze wengine wapate kuja kukata pisi zao waweze kufaidi na matunda yao mdogo mdogo.
Okay.
Kwa hiyo uwigo wa Wanaman upo mwingi sana na unakuachia ufree mno wa kufanya chochote unachokitaka kukifanya, ili mradi tuendeleze kupata product nyingi za Wanaman na kuendeleza kulisukuma swala letu la dancing na soko la dancing mbele kubwa.
Mm. Mm. Hivi hiyo itakuwa imekaa kwamba utakuwa ni mtoto wa Wanaman, si ndio?
Mimi ni mwanafamilia member kabisa wa Wanaman.
Lakini Dady Bwai bana. Mwambie Papi bana anunue gari. Nyumba au kiwanja sio mchongo.
Yuko kwenye maji, tatizo papi anataka mapikipiki haya matairi manne yale.
Ah, okay.
Kwa tumemwagizia yuko kwenye maji.
Inakuja.
Inakuja, inshallah.
Aje asumbue mjini. Nashukuru sana kwa time yako.
More blessings guys, na nyinyi pia asanteni sana kaka zangu kwa support yenu.
Shukrani sana, tuko pamoja ndugu yangu.
Hakuna noma my brother.
Aya.
Appreciate. Bye.
Yes, huyo ni Bwai.
Ni Bwai ya.
Bwai Daddy eh?
Dady Bwai.
Bwana unajua waga wananichanganya sana unajua eh? Papi, Bwai, Po.
Ya wana yani ule ukaribu wao, of course hata mimi naupenda sana.
Ushaona? Mm. Yeah, sure.
Ya wana ukaribu fulani, let's say mtu ambaye yuko nje huko anadhani mbona kama familia.
Yeah. Mm.
Yeah.
Sasa naanza kujiuliza kama atakata keki kipande chake kwa ajili ya kwenda kujilia mwenyewe.
Yes. Mhm.
Hii Wanaman Gan yupo lakini tayari ameshakata keki.
Yeah. Yeah.
Unahisi itaendelea kustill vile vile kama jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi?
Nikijaribu kuwaza kwa haraka haraka, ametuambia kwamba wana vijana sasa hivi takriban
Mm.
5,000.
5,000.
5,000 ya.
Sasa mimi nadhani kwenye hao vijana 5,000 kuna vijana ambao wapo, sio wote 5,000 wataenda kustick ile Wanaman Gang.
Mm.
Wanaman Gang tunatambua inaundwa na watu wanne, lakini kwenye wale wa vijana 5,000 kuna vijana ambao pia watakuja kunyanyuka na kwenda kustick ile mihimili minne baada ya hawa umri wao kulitaya au na nini.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Sio, umenielewa?
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu akate keki yake kwa jinsi alivyosema.
Sasa mbona kama unaanza kuwakatisha mapema?
Siwakatishi, lakini unajua kwenye mafanikio haya inabidi ukishaona umefika sehemu fulani, chukua keki yako kaa pembeni, waachie na watu wengine waje waenjoy ile keki.
Mm. Mm. Ah, okay. Wale.
Sio kwamba wewe ubaki tu umekumbatia keki.
Okay. Mm.
Haileti.
Mi basi nitakata kubwa.
Kwa nini ukate kubwa na kuna watu wako nyuma yako? Basi sawa, hata ukikata kubwa ni vizuri pia, kwa sababu na wewe pia kuna watu wanakutegemea.
Watanunua nyingine. Eh. Yeah.
Yeah, ni vizuri pia ukawakatie katie na wale ambao watu wako nyuma yako.
Kwa sababu na mimi nikawakatie katie vipande.
Let's say hiyo keki inatakiwa kubwa sana.
Yeah, sure.
That's why anatuambia hadi sasa kabla hawajaanza hiyo kuzunguka mikoani, wana watu 5,000.
Mm. Mm. Yeah.
Ni kitu kikubwa sana.
Unajua ni kitu kizuri eh?
Yeah, sawa.
Nilikuwa nawaza namna gani ambavyo hawa watu wenye vipaji watasapotiwa, lakini tayari Bwai Dadi ameshatupa majibu kwamba kuna platform ambayo wanakuja nayo, lakini amesema haitawagusa kwa asilimia kubwa watu wote.
Yeah. Yeah.
Kuna makundi maalum ambayo na wao tayari wamesha ya tune kwamba tunapoenda Dodoma kuna kundi fulani ambalo tunaenda kuligusa, tunapoenda Mwanza kuna kundi fulani hivyo, lakini sidhani kama itawafikia kama ilivyokuwa inatembea Dance 100, lakini naona japokuwa itawagusa, ila bado kuna uhitaji wa kuwa na platform nyingi ambazo zina uwezo wa kuwagusa watu wengi, au unasemaje Aida?
Naam. Yashati kwamba tukienda yeah, kuna sehemu kuwagusa watu.
Yeah, ni sahihi kweli, kwa sababu amezungumza kitu kikubwa sana ambacho kina make sense kwamba mpaka sasa hivi ana watu 5,000.
Mm. Yeah.
Unaweza ukaona kwamba maybe ni surprise ambayo ameitoa na ni kitu kizuri kwa sababu watu wengine inabidi waige kile kitu ambacho wanakifanya.
Mm. Mm.
Ikiwa kwa mfano kila mkoani kuna kama kitu ambacho kimetokea, mimi nafikiri kwamba Kuna namna gani ambao wanaweza kaboost hawa vijana ambao wapo mtaani wana vipaji vikubwa sana ambavyo wanahitaji maybe kufikisha mbele au nchi ya ahadi ili kuweza maybe kuboost nchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama alivyosema kwamba watu 5,000 maybe, kwa mfano kama kila mkoa kuna watu 5,000, kitu gani ambacho kinaweza katokea? Ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza katokea kwangu mimi, no doubt naona kwamba ni jambo zuri sana ambalo amefanya. Yeah.
Sasa sisi pia tunayo haja ya kuhakikisha kwamba tunafanya mengi mazuri ili kuwasaidia hawa watu wenye vipaji vyenyewe.
Yeah.
Kwa sababu ukitizama kama Dadi amesema Wanaman Gan wanayo hiyo platform, wapo pia watu wengine naamini wana platform zao ndani wamezifungia,
Sana sana.
Yeah, sawa.
wazililizi ili tuone namna gani zinafanyiwa kazi ili kufikia yale malengo, si ndio?
Yeah, sawa.
Ya, lakini ningetamani pia hata sisi Kayungilo TV tuongee na bosi.
Yeah. Na inawezekana.
Kuna namna kubwa sana tunaweza tukashika watu, japokuwa hata sio watu 5,000, lakini tukishika watu 10, kwa sababu sisi tayari ni profile. Tukishika wale watu 10, wale watu 10 kwenye yale mashindano ambayo yatakayotokea sehemu fulani, tunajua sisi as Kayungilo tuna watu wetu, tunaweza tukawapeleka sehemu ile.
Yes. Yeah, ni platform moja ambayo pia nilikuwa nimeifikiria kwamba tunaweza tukaorganize na tukafanya jambo zuri, kwa sababu tukaanzia hapa hapa kwetu Dodoma, tukaanzisha labda Dodoma Dancing Challenge ambayo
Yeah. Yes.
Yeah, sawa.
itawagusa watu kwenye mitaa na nini, watu tukatengeneza platform ambayo watu watajisajili, alafu pia tutafanya mashindano kama jinsi ilivyokuwa inafanyika Dance 100 100, tupate washindi na nini, mwisho wa siku watu wapewe kinyang'anyiro chao.
Yeah. Ndio.
Baada ya hapo basi tujue namna gani tunawalinki na hawa kina Papi, kina Dadi, kina Chino.
Yeah. Yeah. Kila dancer atakuwa ni msanii. Msanii alianza as a dancer, sasa hivi anaimba.
Msemi alianza dancing kaingia kwenye kuimba, yes.
Chino Kid anaimba.
Alianza dancing na naye ameanza dancing aenda kwenye kuimba.
Huyu wasanii kwa namna moja au nyingine inabidi watuangalie. Kwa sababu wanazidi kutuvuruga, au unasemaje Aida?
Sawa.
Yeah, sure.
Sawa, sawa. Yeah.
Yeah. Kwa sababu
Lakini kubwa zaidi natamani Aida ni tumalizie malizie time yenyewe hii imetuacha, tuna dakika chache tu ili tuachie vipindi vingine viweze kuendelea.
Yeah, ni sahihi. Mimi nadhani point yangu ni ile ile moja kwamba main sponsors wajitokeze kwa kiasi kikubwa kuweza kuwaboost hao watu ambao wana vipaji, lakini kitu kingine ni kwamba nilikuwa natamani nimuulize swali hilo, japokuwa inawezekana haikuwa bahati yangu, unaweza ukasema hivyo. Ni kwamba wazazi, kuna wazazi ambao bado wana imani kwamba maybe dancers ni moja kati ya kitu ambacho sio kizuri, lakini waachie watoto ambao wana vipaji, yani waende watafute maisha kulingana na, kwa sababu dance ni moja kati ya lengo kubwa sana ambao tunawainua watoto ambao wana vipaji kuwatoa katika sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni moja kati ya industry ambao inazalisha vijana wengi sana ambao wanatoboa maisha kutokana na dancing.
Wajionyeshe.
Kwa hiyo wazazi ambao bado wana imani potofu, unaweza ukasema hivyo, waachie watoto wale ambao wana vipaji au dancers waweze kwenda kutafuta maisha.
Yes. Yes.
Yes,
Yes, bwana mtazamaji wa Kayungilo TV, nilikuwa na Aidan, lakini pia bila kumsahau Musa humu ndani.
yeah.
Tulikuwa tunapiga story mbili tatu ili kuweza kufahamu kuhusiana na masuala mazima ya dancing, kwa sababu Tanzania sasa hivi tuna madansa wengi wakubwa ambao wanafanya vizuri zaidi. Sasa nafikiri pia tumepiga story na Bwai ambaye mmeweza kumsikia, amezungumza mengi zaidi kuhusiana na platform nzuri ambazo wanazianzisha hivi karibuni. Kwa hivyo wote madansa wanayo nafasi ya kuchangamkia hii fursa, lakini kubwa zaidi natamani niendelee kukukumbusha kwamba tarehe 28 mwezi huu wa 7 katika viwanja vya Nane Nane, tembelea banda la Suma JKT ili uweze kufahamu mengi zaidi, lakini pia kwa bidhaa nzuri ambazo zinazalishwa na Chang'ombe Furniture ambao wanapatikana Dar es Salaam, lakini pia kwa mahitaji mazuri ya maji ya uhakika ambayo yana uwezo wa kukata kiu yako ni Uhuru Peak Drinking Water. Mimi naitwa Magozi, nilikuwa na ndugu zangu kwenye chemba, umeweza kumsikia Bwax, lakini pia kwenye Stories za Town tulikuwa tunazungumzia masuala mazima ya kusapoti vipaji vya wenzetu madansa. Mimi naitwa Magozi, ukipita pale Instagram andika magozi_tz, unakuwa umetisha sana ukinifollow, lakini pia acha comment yako kwa chochote kile ambacho utakikuta pale. Hii ni Kayungilo Media, ukifika pale YouTube usisahau kusubscribe, TikTok to follow kama Kayungilo Media. Bye bye.